Waziri wa zamani wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba amefikishwa mbele ya mahakama ya Kashen leo, ambapo Bwana Mutamba ambaye ana umri wa miaka 37 na ambaye ni mtumishi mdogo zaidi wa serikalini anadaiwa kujaribu kutumia vibaya takriban dola milioni 20, ambapo mwendesha mashtaka aliambia mahakama fedha hizo zilihamishwa kinyume cha sheria kwa mkandarasi wa ujenzi wa gereza bila kufuata taratibu, ambapo Bwana Mutamba amekanusha mashtaka hayo akitaja kuwa yamechochewa kisiasa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 23 ili kuwapa mawakili wake muda wa kukagua majalada ya kesi kama walivyoomba, ambapo Bwana Mutamba alijiuzuru wiki 3 zilizopita ili kujibu mashtaka baada ya bunge kuondoa kinga yake ya kuidhinisha kushtakiwa kwake. Na ikumbukwe kwamba katika kipindi chake cha takriban mwaka mmoja akiwa kama waziri wa sheria aliweza kukabiliana na uhalifu akiwa hukumu watu zaidi ya 100 kuuawa. Kama utakuwa unakumbuka wale vijana ambao waliuawa pale Kongo kwa kunyongwa, ikisadikika kwamba walikuwa wanafanya matendo ya uhalifu, basi kauli ile ilitoka kwake huyu waziri wa sheria wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba, ambapo alitoa madonge nono dhidi ya waandishi wa habari na viongozi wa waasi na kushinikiza kukamatwa kwa mali za rais wa zamani Joseph Kabila kabla ya tuhuma hizi za ubadhirifu kuibuka. Kwa hiyo ukifuatilia historia vizuri kabisa toka ameanza kuingia madarakani waziri huyu wa zamani Constant Mutamba, ni kwamba katika kipindi chake cha waziri akiwa amesimamia katika upande wa sheria ameweza kufanya vitu vingi vikubwa, na mojawapo ikiwa ni hukumu ya wale vijana waliosadikika kufanya matukio ya uhalifu ikiwemo kupora, kuua na kuiba. Hivyo basi waziri huyu aliweza kuwapatia hukumu ya kunyongwa. Basi huenda ikawa ni maneno ya wahenga ambapo wao wanasema ya kwamba unapomfanyia mtu kitu fulani basi huenda kikawa kinakurudia. Huenda yakawa ni malipo ya kile alichokifanya wakati wa uongozi wake. Basi na wewe msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, hebu tuambie hapo katika comment kwamba je, unadhani waziri huyu wa zamani wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba ataweza kuchomoka katika kesi hii?